The misinformation that's being spread is that Hvaldimir did not have any damage to his body and no noticeable injuries at his time of death. It's being hypothesized that Hvaldimir died of natural causes such as heart failure. And when asked about some very noticeable holes pouring with blood from his body, the individual made the claim that these holes were probably made by seabirds.
Kifo cha kushangaza cha nyangumi jasusi wa Urusi Beluga nyangumi mweupe ambaye alikutwa amekufa huku majeraha yakiwa katika mwili wake kimeendelea kuzua gumzo wiki hii. Mashirika yanataka uchunguzi ufanyike kuhusiana na nyangumi huyo. Mashirika ya kutetea haki za wanyama wiki hii yamesema huenda risasi zilimuua nyangumi Beluga ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana nchini Norway baada ya kifaa chake kisichokuwa cha kawaida kuzua tuhuma kwamba kiumbe huyo huenda alikuwa amefundishwa na taifa la Urusi kufanya kazi kama jasusi. Mashirika ya kutetea haki za wanyama ya NOAA na OneWorld yamewasilisha malalamiko kwa polisi wa Norway yakitaka kufungua uchunguzi wa kihalifu kuhusu nyangumi huyo kuuawa. Kwa jina la utani, nyangumi huyo anafahamika kama Hvaldimir. Katika neno la Kinorway la nyangumi huyo ni Hival. Anadaiwa kuwa na uhusiano na Moscow na jina lake linafananishwa na jina la rais wa Urusi Vladimir Putin. Anaitwa Hvaldimir au Kinorway Hival. Na beluga huyo mweupe alionekana kwa mara ya kwanza katika pwani ya eneo la kaskazini la Finnmark nchini Norway. Ilikuwa ni mwaka 2019 na alishika katika vyombo vya habari kutokana na kukutwa na kifaa ndani yake ambacho inasemekana kwamba ilikuwa ni kamera. Alipatikana amefariki siku ya Jumamosi katika ghuba moja ya pwani ya kusini magharibi mwa nchi ya Norway, na mwili wake ulisafirishwa Jumatatu ya wiki hii kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi wa maiti yake. Ripoti inatarajiwa kutoka ndani ya wiki 3 zijazo, kwa mujibu wa msemaji wa taasisi ya mifugo ya Norway. Alikuwa na majeraha mengi ya risasi mwilini mwake. Mkuu wa shirika la One Well Regina Cosby Haug amesema, na akasema kwamba ameushuhudia mwili wa nyangumi huyo Hvaldimir siku ya Jumatatu wiki hii, na inaonekana wazi ya kwamba kifo chake sio cha kawaida. Picha iliyotolewa na kuchapishwa katika mtandao wa onewell.org mnamo Jumatano Septemba 4 mwaka 2024 imemwonyesha meneja Regina Haug akiwa kando ya mzoga wa nyangumi aina ya beluga Hvaldimir ambaye alipatikana amekufa Jumamosi Agosti 31 ya mwaka huu 2024. Majeraha kwenye mwili wa nyangumi ni ya kutisha na ni asili ambayo hayawezi kutufanya tuseme sio kitendo cha uhalifu. Inashangaza. Mkurugenzi mwingine wa shirika la NOAA ambalo linahusika na masuala mazima ya kutetea haki za wanyama alisema katika taarifa yake ya kwamba kutokana na tuhuma za kitendo cha uhalifu ni muhimu polisi washirikishwe haraka katika jambo hili na wafanye uchunguzi kuhusiana na kifo chenye utata cha nyangumi huyo. Shirika la tatu ambalo linafuatilia mienendo ya nyangumi huyu mweupe aliyefariki, Marine Mind, limesema lilipata maiti ya Hvaldimir ikielea katika maji Jumamosi mwendo wa saa 8:30 usiku na hakuna chochote cha kuelezea mara moja sababu ya kifo ilikuwa ni nini. Mkurugenzi Sebastian Strand aliliambia shirika moja la habari ya kwamba tuliona alama, lakini mapema sana kusema ya kwamba zilikuwa ni alama za nini. Kwa hiyo huenda zilikuwa ni alama za risasi kama ambavyo mashirika ya kutetea haki za wanyama wanaendelea kuzungumza. Alisema baadhi ya alama hizo huenda zimesababishwa na wanyama wa baharini, lakini akasema ya kwamba hakuna maelezo mengine katika hatua hii. Uchunguzi unaendelea na uchunguzi unatarajiwa kuja baada ya wiki 3. Kwa wastani wa umri, nyangumi huyo alikuwa na umri wa miaka 15 hadi 20, lakini nyangumi Hvaldimir bado alikuwa ni mdogo sana kwa nyangumi aina ya beluga ambao wana uwezo wa kuishi hadi miaka 40 hadi 60. Nyangumi huyo alipopatikana mwaka 2019, wanabiolojia kutokea kule nchini Norway waliondoa kifaa ambacho kilikuwa ndani yake kilichotengenezwa na binadamu chenye ulinzi wa kamera ambayo iligunduliwa ndani yake, na kamera hiyo ilikuwa imeandikwa Equipment St. Petersburg, maneno hayo yakiwa yamechapishwa kwa Kiingereza katika vifungo vya plastiki vya kamera hiyo ambayo ilikuwa ni ndani ya nyangumi huyo. Ndiyo sababu halisi ya kusema ya kwamba huenda alikuwa anatumika kama jasusi wa Urusi, ijapokuwa Urusi haijazungumza chochote kuhusiana na nyangumi huyo.
Maafisa wa Norway wanasema ya kwamba Vladimir huenda alitoroka katika eneo alilokuwa anafugwa na huenda alifundishwa na jeshi la wanamaji la Urusi, kwani alionekana kuwa na mazoea ya kibinadamu. Jeshi la Urusi lina historia ya kujaribu kutumia viumbe wa baharini katika misheni za kijeshi. Mwaka jana majasusi wa kijeshi wa Uingereza walisema kuwa Urusi inaonekana kuwapa mafunzo viumbe hao ili kukabiliana na vikosi vya Ukraine, ijapokuwa Moscow haijawahi kutoa majibu yoyote rasmi kuhusiana na uvumi ambao unaendelea kuhusiana na jasusi huyu wa Kirusi ambaye ni nyangumi Vladimir. Tumevunjika moyo baada ya Vladimir kupatikana amekufa. Tuna hasira pia, tumelazimika kupigana vikali kwa muda mrefu ili kumsaidia atoke katika hatari, na hatimaye alikuwa karibu sana na maisha yaliyo bora. Lin Sida wa shirika la One Will, ambaye alipiga picha ya pamoja na nyangumi huyu aina ya beluga siku chache tu baada ya kuondolewa kifaa ambacho kilikuwa ndani yake, amezungumza na vyombo vya habari. Hadi sasa kinachosubiriwa ni uchunguzi ambao unaendelea na utakamilika ndani ya wiki 3 kufahamu chanzo halisi cha mauaji ya nyangumi huyu. Lakini hadi sasa wanaharakati wa kutetea haki za wanyama kule Norway wanaendelea kusema ya kwamba kifo cha nyangumi huyu sio kifo cha kawaida, na kuna baadhi ya watu ambao wanahusika na haki za wanyama wanajaribu kusema ya kwamba nyangumi anakufa tu kama binadamu wanavyokufa, lakini inavyoonekana ni kwamba kuna kitu kimefichika katika kifo cha nyangumi huyu. Taarifa zitakapoendelea kujiri tutaendelea kufahamishana. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Hakikisha una subscribe, gusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zaidi.